Mtoto lini?
Ah, mtoto akumzaa. Kumbe anatakiwa kuzaa eh?
Eh, sasa uzae.
Umwe mnanikumbusha kumbusha.
Sasa
Kuna namna najisahauki kabisa.
Kabisa kwamba kuna kuzaa.
Kumbe kuna kupata mtoto. Mwe mnanikumbusha bwana. Mama yangu naye pia awe ananikumbusha.
Mama hajakukumbusha. Wewe wanawake wana watoto wengi kibao.
Mamangu.
Hajakukumbusha.
Mamangu unajua shida ni kwamba sisi kwetu wote mimi nimezaliwa wanne wa mwisho kwenye familia yetu. Alafu sasa mimi ndio wa kike. Sasa huyo shida wa kike mwenyewe ni mabibi na mabwana.
Ah, ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen. Kwa hiyo yani sometimes bibi mkubwa naye akiniangalia anaona mbona kama Hamisi huyu. Akishtuka anajua kumbe ni wa kike. Kwa hiyo mabrother zangu mimi wana watoto. Ila mtoto tutapata tu. Tutapata sasa mtoto si mpaka upate na mwenzio. Mimi nitakuja kuwa tu na mpenzi wangu sijui ni mwaka gani. Lakini nitakuja kuwa naye kwa sababu
Anakuwa na mtoto anytime.
Ah, sasa hiyo anytime ndio shida kwa sababu mimi mwenyewe sometimes najisahaugi kwamba natakiwa kupata mtoto. Yaani shida inaanziaga hapo. Lakini nitapata mtoto si baraka kaka. Akipatikana basi ndoa itafungwa. Nishatangaza sana ndoa, wanaume wenyewe wakala chocho. Na waelewa sometimes.